Hii ni Bonatv, mimi naitwa Ivy. Tuko na brother hapa tunamfahamu, anaitwa Shabani Kaoneka, tuko naye hapa. Story mbili tatu. Mambo vipi?
Bwana poa sana.
Zambagala.
Bwana Mbagala jambo, anakusalimia.
Wako poa kabisa. Hivi nikuulize kitu, isingekuwa hizi swala za ngumi, tungemfahamu Kaoneka kwenye kitu gani?
Kaoneka labda kwenye mfango wa biashara.
Biashara za namna gani?
Mimi nilishawahi kufanya biashara za viatu.
Kwa hiyo tungekuwa tunamfahamu kama nani? Mfanyabiashara mkubwa kama walivyokuwa wengine au kwenye nini?
Ya ikiwezekana. Ikiwezekana.
Okay. Una muda gani toka umeanza kufanya ngumi?
Ngumi nina muda kwa sababu sasa hivi inaweza kufika miaka 6 au 7 hivi.
Miaka 6 au 7, miaka mingi sana kiasi kwamba ingekuwa ni msanii mwingine wa muziki sasa hivi angekuwa anaingiza hela. Inaonyesha boxing haina hela kiasi hicho. Miaka yote hiyo.
Boxing ilivyo kuna wanaofaidika na ambao hawafaidiki. Na yote ni mipango ya Mungu, huwezi kumlaumu Mungu.
Wanaofaidika wanafanya kitu gani na ambao hawafaidiki wanafanya kitu gani mpaka wanafeli kwenye kufaidika?
Sasa unajua hayo ni matakwa mwenyewe Mwenyezi Mungu, unaona? Kwa hiyo huwezi kuingilia kazi ya Mungu.
Okay, poa. Vipi kama ukufikiria kuingia kwenye muziki zaidi, kwa sababu ingekuwa ni miaka yote hiyo mtu ambaye ana hustle na muziki sasa hivi angekuwa anaingiza pesa. Ukufikiria kwa namna nyingine kuingia kwenye muziki sasa hivi ungekuwa unazikusanya mzee.
Unajua muziki kuna hata kuna ambao walijaribu muziki ambao mimi nawafahamu, inaweza kufika hata zaidi ya miaka 7, lakini sasa hivi hapo kwenye muziki. Umeona? Kwa hiyo kila mtu, ndio maana nakwambia kila kitu Mungu ndo anapanga. Umeona? Ipo hivyo.
Boxing na muziki sasa hivi vimekuwa vinaenda sawa. Tumeona kina Mwakinyo wanasapotiwa na watu ambao wanafanya muziki na Mwana FA wanampa sana tagi. Lakini pia Twa Kiduku, Babu Tale aliwahi kusema kama anataka kupigana na Mwakinyo basi zipangwe pale kitu kipange kitu ambacho kinaweza kikafanya wale wakapigana. Ni watu ambao katika industry ya muziki. Wewe ukisikia kitu kama hichi haupati kitu ambacho kinakufanya kwa namna yoyote ile mimi nijisogeze karibu niweze kufika pale ambapo napataka.
Swala la kujisogeza, unajua inategemeana na wewe mwenyewe unavyojiweka. Inaweza kusema labda kwa sababu mimi nakaa mbali sana na kwa kukutana na watu inakuwa ni ngumu sana mpaka nije mjini kama hivi nimekuja leo Sinza huko. Umeona? Kwa hiyo nakuwa kidogo niko na wadau ambao wanaweza kufanikishia, niko nao mbali. Ndio maana unakuta kwamba labda Kaoneka hayupo sana. Na mimi nafikiri hiyo ndio inaweza kaa ni sababu.
Kwa nini ulifikiria ulifikiria? Mandonga alisema kwamba alikukuta ulikuwa tayari umeshastaafu, kuacha, umeshaacha tayari ndondi. Changamoto ni kupata faida ama ilikuwa ni nini?
Kwanza mimi sikusema nimestaafu ngumi, mimi nilisema napumzika ngumi.
Unapumzika ngumi. Sasa ulikuwa unapumzika kwa muda gani wakati watu wanataka wakuone? Kaoneka tumekuja kukuona kwa Mandonga. Ina maana Mandonga alikuibua.
Mimi hajaniibua kwa sababu mimi nimeanza ngumi. Najua yeye inawezekana kaanza ngumi kabla yangu, lakini mimi nimejulikana. Umeona bwana, alafu mimi ni bondia wa siku nyingi. Sababu ukifuatilia Kaoneka kacheza na mabondia wakubwa wengi. Umeona bwana? Hata ukifuatilia sana Kaoneka mkuta Kaoneka ndo kampiga sana Mwakinyo Tanzania nzima. Umeona? Kwa hiyo yeye anaposema kaniibua, kaniibua wapi? Unaona? Kaniibua wapi labda?
Okay, tuseme kitu kimoja. Kuna kitu ambacho kinaonekana sasa hivi kama kinakupa stress au namna gani vipi? Tunakuona kwenye sehemu ambazo pengine tusingefikiria kumuona Shabani Kaoneka. Ulienda kwa mchungaji Jodev, kitu kama hicho, right? Sababu ni nini yani? Kuna mtu alikwambia nenda pale in order kuonekana kwamba yo mzee na mimi nipo, au ilikuwa ni nini?
Kwenda kwa nabii mkuu Jodevi sio kwamba labda nilikwenda kwamba vipi. Unajua mimi ni Muislamu, au sio? Lakini maombi unaomba sehemu yoyote kwa sababu sote tunamtegemea Mungu mmoja. Kwa hiyo mimi sioni dhambi kwenda kwa Jodevi, umeona? Ila mtu ambaye ana fikra zake tofauti hawezi kuniumiza mimi kichwa, kwa sababu mimi nafanya mambo kulingana na mafanikio yangu mimi mwenyewe, sifanyi mambo kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo napambania karata yangu.
Kwa hiyo chochote ninachofanya ni kwa faida ya kwangu mimi, sio kwa faida ya mtu mwingine. Umeona? Ndio maana nakuwa napambana, napambania mipango yangu mimi mwenyewe. Umeona? Yeah.
Upande wa muziki kuna wasanii ambao wanakuwa na mabodyguard. Pengine mabodyguard hao wanaweza sio wale ambao wanajua mafunzo labda hivi ya ngumi nini, unanielewa? Haujawahi kufikiria kusema like na mimi niwe niingie kwenye hii channel ya upande huu, upande wa muziki, labda nikawa bodyguard wa msanii fulani, Harmonize au kina Diamond, kitu kama hicho? Hujawahi kufikiria kabisa?
Wewe unanifurahisha. Unajua bodyguard ni kazi yake. Hiyo ni kazi yake tayari kulinda mtu, lakini Kaoneka ni boxing. Umeona bwana?
Sasa una change upepo kuangalia naweza nikaenda na hii waves.
Sasa inabidi nitengeneze mwili wangu niwe kama
Yani no, apa, mwili wako mbona unafaa kabisa, yani unafaa kabisa. Kwani ni jambo la ajabu sana kuonekana Kaoneka ni bodyguard wa Harmonize au wa Diamond
hiyo.
au wa msanii yoyote ule mkubwa, kwa sababu ni watu ambao sasa hivi wanaonekana wanataka bodyguard sana, lakini vipi kama Kaoneka akawa nyuma labda ya Harmonize, huyu hapa sasa, au Nandy, whatever.
Sasa hiyo unazungumza wewe. Hoja nazo ni chaneli mpaka uzipate. Umeona bwana?
Sasa kwa mtu kama wewe unashindwa kupata hicho kitu, mbona dakika sifuri sana?
Sasa wewe
Wewe unahisi tuambie, tuongelee hicho kitu.
ngoja nikutolee mfano, umesikia? Nikutolee mfano. Wewe si unaona kwa mtu kama mimi, unasema kwa mtu kama mimi ni rahisi sana kupata. Lakini pia kule kwangu Mbagala kuna watu wanasema kwa mtu kama Kaoneka bwana, ukimfuata ukiona shida na laki, laki mbili, fast tu anakupa. Umeona? Na akikufuata ukimnyima, wewe una roho mbaya. Umeona? Kondo wewe unachokisema hivi. Kumbe
Haiwezekani wewe kuwa bodyguard.
inawezekana, lakini sasa unaangalia kipato. Labda nikwambie kitu kimoja.
Sasa Kaoneka tayari ni brand kubwa. Unahisi kipato chako kitakuwa ni kidogo kutokana na wewe jinsi ulivyo? Yaani watakuchukulia poa sana au?
Basi nakupa kazi wewe nitafutie.
Tuanzie hapo. Kwa nini umedoubt masuala ya kipato? Kwa nini?
Kila mtu hata wewe unafanya kazi unategemea kupata kipato kizuri kikufanyishe katika maisha yako.
Lakini inawezekana.
Ni kweli inawezekana, lakini ndio nakwambia kila kitu chaneli.
Kwa tuanze sasa hivi.
Ikitokea kama riziki ipo inshallah.
Kaoneka yuko tayari kuwa bodyguard wa msanii yoyote ule. So kama unamtaka Kaoneka hapa, una si ndio? Kuna mtu ambaye anaweza akapita kwake au anakuja kwako wewe moja kwa moja kuongea, bwana mimi nataka tufanye kazi serious.
Yeah, akiingia katika Instagram yangu kuna namba zangu zipo.
Tayari kabisa.
Hiyo haina shaka.
Kabisa kabisa.
Kubaliano tu.
Okay, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinaendelea. Upande wako wewe mwenyewe binafsi umeniambia unatokea zako Mbagala. Unaishi na nani na familia kwa ujumla au ni
Mimi nina familia, na mke na watoto wawili. Yeah.
unaichukuliaje situation yako ambayo mara nyingi tuseme unaongelewa wewe lakini wanakuongelea katika njia ambayo sio kubwa kiasi hicho? Familia inachukuliaje hiyo hali? Ikionekana ni mtu ambaye amepigana mapambano mengi lakini inaonekana kama kuna kitu fulani haukipati.
Unajua familia yangu ina imani sana na nimewatengeneza katika imani. Kwa hiyo wenyewe wanaamini ipo siku Mungu atafungua milango. Kwa hiyo hawana shaka, ili mradi riziki inapatikana, wanakula, mboga inabadilika, basi inshallah.
Hauja plani ku entertain biashara yako ya ubondia? Tuseme hii ni biashara, si ndio? Mwisho wa siku unaingiza hela. Ku entertain, kuiboresha zaidi ikaonekana hiki ni kitu bora, kwamba nikienda Kaoneka sio Kaoneka peke yake, yani nakuja na 1 2 3 alafu ndo anakuja Kaoneka.
Hilo ipo na kuna watu bado nipo katika maongezi nao. Nafikiri itakapokamilika tutaika wazi.
Kila kitu kitakuwa sawa. Hivi wewe ni mpole au ni mkimya? Yaani Kaoneka umepoa, yani hauna zile mbwembwe mbwembwe, ndio jinsi ambavyo ulivyo.
Wewe na siku zote mtu anayejua anakuwaga ana mbwembwe nyingi.
Plan yako ni nini ambayo the plan ambayo ziko sasa hivi kwa Kaoneka kama Kaoneka kibiashara zaidi?
Plani zipo, ndio maana nakwambia bado tupo, yani nina watu bado tunaongea.
Hao watu wako ni wangapi? Nani na nani ambao wapo wanamchelewesha Kaoneka? Sisi tunataka tu entertain kwa sababu kina Floyd pia wanapigana lakini wana entertain.
Nikisha
Watu wanatuburudisha, tunapenda watu ambao wanatuburudisha. Lakini Kaoneka umepoa. Watu gani ambao wako nyuma yako wamepoa hivi?
mimi unajua mwanzo nilikuwa sina watu. Sasa hivi kuna watu ndio nipo katika maongezi nao, na nafikiri tukikubaliana mambo yatakaa vizuri.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Safari njema.